Kwa majina ni Collins Kariuki ama Karis na hii ni 1111 TV.
Mambo, Leo mmekuwa na game poa.
Poa sana.
Hii ina confirm mnapanda NSL ama bado tuwape time?
Confirm nayo ilikuwa tu ikuwe confirmed, but kupanda nayo tunapanda NSL, so hii ilikuwa tu formality. Tulikuwa we win, we strengthen our grip kwa table and hopefully tumepata ushindi, so we build momentum and yeah, kutoka hapa we can only go far.
16 goals so far for you, maybe goals zako this season before ishe.
16 goals. I'm thankful, but goal ni 25, so 9 more goals, 8 more games, so yeah, ndaweza nitafika. Plus teammates wangu wako poa sana, as wale wamekuja game yetu wameona, so I'm hopeful nitafikisha those 25 goals and yeah, nitaweza kupandisha team and hopefully nitakuwa top scorer kwa Div 1.
Umuhimu ya kupandisha Kibera Soka NSL ni gani? Juu ime take a while for them even kupanda.
Yeah, three seasons tumekuwa tuki first leg tunaanza vizuri, second leg inaenda inakuwa ngumu, but sahii at least tuko na momentum. We have a new coach, we have an identity and most importantly CFK wametushikilia sana sana sana, na kupanda NSL ndo main goal, na umuhimu ni at least players wataweza kuenda timu zingine, so kwa sababu unajua career ya mpira ni very short and tukipanda NSL obviously maboys hapa kadhaa wataenda maybe Premier League, that's the goal, si ndio? So yeah, that's kupanda NSL kuna umuhimu sana as a team and as an individual kwa club.
Message to players wanakuangalia in what you have achieved so far as a player and also for the team.
Mi ningesema kwa vijana wadogo, mpira ni ngumu, but as long as you have God, uko na bidii and uko na imani, hakuna kitu iwezekani. You start from somewhere. Mi ningesema kwa wale maplayer wananiangalia, hopefully siwa let down, cause it's a big responsibility na si take it lightly, so niendelee hivi, Mungu anibariki and yeah, akinibariki na mimi nibariki wengine inshallah.